Takatifu. Amani iwe kwenu. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, niwaalike katika ibada hii ya mchana tunapozidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na ukarimu wake kwamba ametupatia mtoto mwanaume. Mtoto huyu amezaliwa kwa ajili yetu, ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu, Mfalme wa Amani, Baba wa Milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Ni maneno mazuri ya utangulizi ambayo tunayapata kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Ni Mungu pamoja nasi. Tunaelezwa bado na Isaya kwamba ufalme wake utakuwa mabegani mwake. Tutumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtukuza kwa makuu anayowatendea wanadamu. Wanadamu kwa namna moja wanakuzwa, wanafanywa kuwa wa pekee, pamoja na kuwa walitetereka, walikosea, kama ambavyo tunaendelea kufanya mpaka mida hii, lakini Mwenyezi Mungu analeta matumaini, tena matumaini makubwa katika mioyo ya wanadamu, kwamba kati yao, baina yao yupo Mwenyezi Mungu. Wanashiriki naye katika mahangaiko yao. Yeye anawaonyesha namna ya kufuata ili hatimaye tuweze sote kuwa mbinguni. Tumwombe atusaidie tuwe wasikivu, tuwe wanyofu na hatimaye kweli tuweze kufika mbinguni. Niwaalike tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Mungu, ulimuumba mwanadamu katika hadhi ya ajabu, tena ukamtengeneza kwa namna ya ajabu zaidi. Tunakuomba utujalie tuweze kushiriki umungu wake yeye aliyekubali kushiriki ubinadamu wetu, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima, miguu yake aletaye habari njema. Yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema. Yeye autangazaye wokovu, Sauti ya walinzi wako wanapaza sauti zao, wanaimba pamoja. Maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana arejeavyo Sayuni. Pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa. Kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, ameukomboa Yerusalemu. Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote, na ncha zote za dunia zitauona wokovu wa Mungu wetu. Neno la Bwana.
Miisho yote ya dunia, miisho yote ya dunia, nimeuona wokovu wa Mungu wetu. Nimeuona wokovu wa Mungu wetu. Miisho yote ya dunia, miisho yote ya dunia, nimeuona wokovu wa Mungu wetu. Nimeuona wokovu wa Mungu wetu.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu.
Miisho yote ya dunia, miisho yote ya dunia, nimeuona wokovu wa Mungu wetu. Nimeuona wokovu wa Mungu wetu. Miisho yote ya dunia, miisho yote ya dunia, nimeuona wokovu wa Mungu wetu. Nimeuona wokovu wa Mungu wetu.
Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli.
Miisho yote ya dunia, miisho yote ya dunia, nimeuona wokovu wa Mungu wetu. Nimeuona wokovu wa Mungu wetu. Miisho yote ya
Inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni kwa zaburi.
Miisho yote ya dunia, miisho yote ya dunia, nimeuona wokovu wa Mungu wetu. Nimeuona wokovu wa Mungu wetu. Miisho yote ya dunia, miisho yote ya dunia, nimeuona wokovu wa Mungu wetu. Nimeuona wokovu wa Mungu wetu.
Mwimbieni, mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu. Shangilieni mbele za mfalme Bwana.
Miisho yote ya dunia, miisho yote ya dunia, nimeuona wokovu wa Mungu wetu. Nimeuona wokovu wa Mungu wetu. Miisho yote ya dunia, miisho yote ya dunia, nimeuona wokovu wa Mungu wetu. Nimeuona wokovu wa Mungu wetu.
Somo katika waraka wa Waebrania. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi asema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyefanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiishi kufanya utakaso wa dhambi, aliyeketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, amefanya bora kupita malaika, kwa kadri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana aliwaambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena aletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Neno la Bwana.
Kwa na Yohane. Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya 18. Hapo mwanzo kulikuwako na Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana.
Wapendwa waumini, tunasherehekea Krismasi Kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo ni kuzaliwa kwa Mwokozi. Ni katika kipindi hiki waumini wanaalikwa kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa wema wake. Hivi wapokee jambo hili kwa furaha. Lakini basi kwa sababu ya mahangaiko ya kibinadamu, wapo wenzetu ulimwenguni furaha hiyo hawanayo tena. Hata kule Betlehemu ambako Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa, wanasema Krismasi ya leo wanaiadhimisha kwa ukimya kwa sababu ya mabomu yanayorushwa na Waisraeli, wale wale ambao walijaribu hata kumuua Bwana wetu Yesu Kristo. Wanafisha mioyo ya watu waache kutoa heshima na furaha zao kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi sisi sehemu nyingine ya ulimwengu tuliopata bahati ya kuadhimisha tukio hili, basi tuliadhimishe kwa furaha na utukufu mkubwa. Hakika ndugu zangu, Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila aaminiye asiweze kupotea, bali awe na uzima wa milele, tena awe nao tele. Maana Mungu hakumtuma mwanaye ulimwenguni ili aweze kuhukumu ulimwengu, bali alimtuma ili aukomboe. Maneno kama haya tunaambiwa katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17, kwamba kweli Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu, anaupenda kiasi hicho, anatupelekea Mwokozi, anatupelekea mwanaye wa pekee, ili wote wanaoamini, wale wanaokiri kuwa Kristo ni Bwana na Mungu, wasiweze kupotea, bali waupate uzima wa milele. Krismasi ni tukio la uhakika lililotokea zaidi ya miaka 2020 iliyopita. Ni tukio la kihistoria. Ni tukio ambalo Mama Kanisa anatukumbushia kila mara na kwa kweli kila mwaka, ili tuweze kutambua wema wa Mwenyezi Mungu, tutambue upendo wake, tutambue ukarimu na ukuu wa Mungu, ukuu wa Mungu kwa mwanadamu. Ni tukio ambalo kwa kweli limetokea katika historia, tukio lililotokea mara moja, halitokei tena. Kristo hawezi kuzaliwa tena akatokea Maria na Yosefu wakaenda Betlehemu tena, na huko eti Kristo mtoto Yesu akazaliwa. Lakini sio tukio lililopitwa na wakati, bali Mwenyezi Mungu anafanyika tena, anafanyika bila kukoma kuwa Emanueli, anafanyika kuwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Ni tukio lililotokea katika historia, lakini linaendelea kutukia katika mioyo yetu na maisha yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Haachi kuwa na watu wake. Ni Emanueli daima, ni Mungu pamoja nasi. Kupitia mafundisho ya Nabii Isaya tuliyoyasikia, Mwenyezi Mungu anawaambia wana wa Israeli waliokuwa utumwani, waliokuwa wanateseka kule utumwani, wanahangaika, lakini wako huko kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi zao. Kwa hiyo maneno haya ambayo Mwenyezi Mungu anayapitishia kwa Nabii Isaya ni maneno yetu, ni maneno kwetu. Nasi ni wadhambi wale wale kama wana wa Israeli, ni wale wale kama wana wa Israeli walivyopelekwa utumwani. Bila shaka Mwenyezi Mungu ana namna yake ya leo ya kutufikisha huko utumwani. Wale watakaotambua, wale watakaokumbuka kuwa tuko hivyo, tuko kule kwa sababu ya dhambi zetu, basi hao ndio watakuwa wepesi kubadilika. Mwenyezi Mungu anazungumza kupitia nabii wake, anasema, pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa. Pigeni kelele tena, mpige kelele za furaha, muimbe mkiwa pamoja. Bila shaka mkiimba pamoja kuna uzuri wake. Hata sisi hapa watu wanaimba pamoja, kuna sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, inaleta aina ya uzuri katika hizo kelele. Kumbe pigeni kelele za furaha, muimbe pamoja, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, ameikomboa Yerusalemu, ametukomboa sisi. Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu, na ncha zote za dunia zitauona wokovu wa Mungu wake. Ni maneno yake Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Isaya, anawaeleza watu wake. Bila shaka anawaeleza hivyo kwa sababu ni watu ambao wamekata tamaa, wametambua kuwa wamemkosea Mwenyezi Mungu, wametambua kwamba wao ni wadhambi, lakini wamekata tamaa. Nasi ndugu zangu, katika maisha tulionayo tunakata tamaa, tunashindwa kutambua kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ni mkuu kwetu. Mwenyezi Mungu aweza yote, kama alivyoweza kuwaokoa wana wa Israeli kutoka utumwa wa kule Misri, tena akawaokoa kutoka utumwa kule Babilonia. Kwa nini ashindwe kutukomboa sisi leo katika utumwa tulionao, utumwa wa dhambi, utumwa wa mambo ambayo wakati mwingine tunajitakia sisi wenyewe? Na kweli ndugu zangu, wakati ulipotimia, Mariamu na Yosefu walifika Betlehemu ili kuitikia agizo la watawala wa nyakati zile. Walikuwa wameitwa kila mmoja kwenda mahali iliko asili yake, ili hesabu iweze kufanyika, sensa iweze kufanyika, Herode ajue watu wake. Na hapo mpango wa Mwenyezi Mungu ukatimilika, ukakamilika. Yale ambayo tumeyasoma katika maandiko matakatifu yakisema, ewe Betlehemu Efrata, uliye mdogo kati ya jamii ya Yuda, lakini kwako kutatokea mtawala atakayetawala juu ya Israeli kwa niaba yangu. Betlehemu imechaguliwa. Betlehemu, kijiji kidogo kati ya vijiji vyote vilivyoko kule Yuda, imechaguliwa. Kwake Kristo Bwana anazaliwa.
Yosefu na Maria wanajikuta wako Betlehemu na kipindi cha kujifungua kimetimia. Betlehemu inanyanyuliwa. Betlehemu inafanywa kuwa mji wa maana wa kukumbukwa, unakumbukwa hadi leo. Huko ndiko Bwana wetu Yesu Kristo, ndugu zangu, alikozaliwa. Mtawala huyo Bwana wetu Yesu Kristo, tunaambiwa sasa, huyo ndiye atakayewachunga watu wangu kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Hatachunga watu wa Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya bunduki, hatachunga kwa nguvu ya upanga, atachunga kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye Kristo aliyezaliwa katika kijiji hicho kidogo, kijiji kidogo cha Betlehemu. Tena huyu atakuwa ndiye fahari yake Mwenyezi Mungu. Watu wake wataishi kwa usalama, maana atakuwa mkuu mpaka mwisho wa dunia. Bwana wetu Yesu Kristo, manabii wanasema huyu atakuwa mtawala tena ni mkuu mpaka miisho ya dunia. Yeye ndiye atakayeleta amani. Ndugu zangu, ndiyo sababu tunayo furaha na tuna kila sababu ya kufurahi, kwa sababu huyu ndiye aliyesemwa kuwa ndiye atakuwa mtawala wetu, lakini ni mtawala wa mioyo yetu, na yeye mwenyewe atakuja kuthibitisha ufalme wake sio wa ulimwengu huu, ni ufalme wa huko mbinguni, atakakoketi kuume kwa Mwenyezi Mungu, kwa Baba, alikoenda kutuandalia makao, ili huko atakakokuwa, huko aliko, nasi tunaoamini hatimaye tuweko huko. Ni Kristo mtoto huyu aliyezaliwa katika holi la kulishia ng'ombe kule Betlehemu. Wapendwa ndugu zangu, huyu ndiye mwanzo, huyu ndiye neno tunayeambiwa katika somo la Injili kwamba neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, lakini akafanyika mwili akawa sawa na sisi, ili sisi wanadamu tuweze kukombolewa. Huyu ndiye nuru halisi iliyokuwako kuangaza giza, kuliondoa giza. Huyu ndiye aliyekuja kwetu, nasi tulio wake hatukuweza kumpokea. Ni agizo kwamba tumpokee Kristo, nuru halisi, nuru inayofukuza giza, nuru inayofukuza mahangaiko, nuru inayofukuza dhambi. Maisha yetu ndugu zangu, kila kukicha kimsingi yanaonyesha kumkataa, kuikataa hiyo nuru, kumkataa Kristo, kumkataa mtoto yule ambaye manabii walitabiri kuwa ndiye atakayekuwa kiongozi wetu, tena mfalme wa amani. Maisha ya mwanadamu ni kukataa, kwa sababu ni maisha yaliyokoswa tumaini, na tumaini hilo ndilo Baba Mtakatifu katika ufunguzi wa Jubilei kuu ambayo ameifungua jana alipofungua lango kule Roma, Jubilei tutakayoiadhimisha mwaka mzima wa 2025, anatufundisha kuwa Kristo ndiye tumaini letu, kwa sababu tumaini halidanganyi. Sisi ni wanadamu tuliokoswa matumaini, na ndiyo sababu mwanadamu anaua, anaumiza na hata naiba. Dhambi, ndugu zangu, ni kukosekana kwa tumaini, ni kukosekana Utambuzi kuwa Mungu ni muweza wa yote. Aliyekupa leo ndiye huyo Mwenyezi Mungu, na aliyekunyima ndiye yeye apaye. Anakunyima ukafikiri kwamba sasa amekulaani, unakosa matumaini, unajikuta unaenda kuiba, unajikuta unaenda kuua, unajikuta unaumiza. Ni maisha pasipo matumaini, ni maisha ya dhambi. Bila shaka ndugu zangu, sasa hivi mnashuhudia jinsi ulimwengu ulivyo na mahangaiko hata hapa nchini kwetu. Kupotea kwa watoto kwa mfano, ni nani anayefanya kitu cha namna hiyo? Anataka iweje wanadamu wafikirie nini kuhusu tukio kama hilo? Yanafanyika matukio ya namna hiyo na sisi tunabaki kusingiziana, kulaumiana, na hata anakosekana anayejua kwa uhakika kwamba hayo yanafanyika kwa lengo gani. Lakini bila shaka yanafanywa na watu ambao hawana tumaini. Matumaini yao ni katika hayo wanayoamini, katika uovu wanaouamini, imani potofu. Mwingine anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaambiwa poteza huyo, ua huyo. Ni imani potofu, ni maisha pasipo matumaini. Baba Mtakatifu anatufundisha katika jubilei hii kwamba Kristo, mtoto aliyezaliwa kule Bethlehemu, neno aliyefanyika mwili akawa sawa na sisi, ndiye tumaini letu na ndiye lango letu la kufikia utukufu tunaohitaji, utakatifu tunaouendea. Na ndiyo sababu amefungua lango la mtakatifu la kanisa kuu la Mtakatifu Petro. Tunapopita katika lango hilo, tupite kwa matumaini, tutambue kwamba Kristo ndiye mlango halisi unaoweza kutufikisha kule tunakohitaji. Kulazimisha kupitia mlango mwingine ni kukoswa matumaini, ni kukana, ni kusaliti lango halali linaloweza kutufikisha kwake Mwenyezi Mungu. Huwezi ukafika mbinguni kwa kuiba, ndugu zangu. Huwezi ukafika mbinguni kwa kuua. Huwezi ukafika mbinguni eti kwa sababu unataka kuwa diwani au mbunge, na kuwa hivyo mpaka upige mwenzako, mpaka mpiganie madaraka. Unajiuliza, mtu anagombea kakitu, sijua ni kugombea au sijui kinyang'anyiro wanaita eti. Hivi kweli ndugu zangu, mimi najiuliza kweli nagombea ubunge na udiwani mpaka nipige mtu? Hivi nikikoswa hata kuwepo diwani? Kwa sababu mipango ya Mwenyezi Mungu ndiyo hivyo, kwamba lazima awepo mtu. Katika kinyang'anyiro hicho ndiyo sababu Herode anaua watoto. Herode anaamua kuua nini? Watoto. Amefikia hatua ya kukosa matumaini. Anaona kwa nini awepo mwingine badala yangu? Kwa nini awepo mwingine aitwe kwa jina hili ambalo mimi nalitamani? Akaua, akaangamiza. Bila shaka hata sisi wale wote wanaofikiri namna hiyo wanatamani Uherode. Tutashuhudia mwaka kesho, ndugu zangu, maherode tutawaona wako wangapi. Na nyie waumini, ajabu bwana, mnaenda kuchagua makina nani? Maherode. Mtu anayekuhonga huyu amekuhonga, Ona kabisa kwamba anaelekea kushindwa, anatamani akunyang'anya hata hela zako, hela hizo alizokupa. Huyu huyu ndiye anayetamani hata kupiga na kuua. Tamaa yake ni kuwa Herode, kuendelea. Kwa nini awepo mwingine tena anaitwa mtoto? Yeyote yule ambaye Mwenyezi Mungu anamuinua kwa ajili ya faida ya jamii, kwa faida ya wengi, ni kama mtoto. Maana yake anatawala kwa unyofu, anatawala kwa haki na kweli. Katika mazingira tofauti, mazingira fulani, watu wa namna hiyo wameangamizwa na Maherode wakafaulu kuibuka na kuonekana kuwa ni washindi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie, atusaidie kweli, tutambue kuwa yeye ndiye muweza wa yote na anafanikisha mambo yake kupitia sisi wanadamu. Akipenda uwe unakuwa, lakini asipopenda wewe utalazimisha, na ukilazimisha utatamani kuumiza, utatamani hata kuua. Na hiyo ndugu zangu sio Krismasi. Mwenyezi Mungu atusaidie tusiwe na mioyo ya namna hiyo. Lakini jana tulisikia malaika wanawaendea wachungaji, wanawaambia msiogope, msiogope, kwa sababu tunawaletea habari njema. Mahali kule kuna katoto kamezaliwa, kamelazwa katika pango la kulishia ng'ombe. Wale wachungaji wakaipokea habari hiyo kwa furaha, wakaenda na kweli wakakuta katoto, na wao wakatoa heshima zao, wakamtukuza Mwenyezi Mungu. Krismasi ni furaha kwa wanadamu. Krismasi ni furaha kwetu sote. Furaha yoyote tunayoweza kuipata ni hiyo ya kupokea Krismasi. Na Krismasi, ndugu zangu, tuziazimisha hata katika familia zetu kila tunapopokea mtoto. Wengine kupokea mtoto sasa hivi ni karaha, wanaogopa kuzaa, wanafikiri kwamba kuzaa ni kukaribisha nini? Uzee huwa unakuja tu, lakini wanachoogopa sasa ni uchakavu. Watu wanaogopa uchakavu, mabinti zetu wanaogopa kuchakaa, wataitwa vyuma chakavu kwa kuzaa. Na hivyo wengi wanatoa mimba au wanakataa kabisa wasizae. Ndugu zangu, ni kukataa neema na baraka ya Mwenyezi Mungu ambayo mfano wake ni hii Krismasi tunayoiadhimisha. Maria na Yosefu wangekataa neema hiyo. Yosefu anataka kukimbia, Mwenyezi Mungu anamwambia usiogope kumchukua Maria mke wako, maana hicho atakachokizaa ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sisi ndugu zangu ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Sisi tunatumika tu katika kuongeza huo ulimwengu. Tusikatae utume huo, utumishi huo, mpango huo wa Mwenyezi Mungu. Tuueneze ulimwengu kwa kushiriki kazi ya Mwenyezi Mungu ya kuheshimisha ulimwengu, kwa kuogopa kuchakaa, kwa kuogopa majukumu.
Watu wanasema maisha ni magumu. Yamekuwa magumu, najiuliza ni kwa yupi ni magumu? Kwa sababu hata matajiri mamilionea bado na wao akizidisha wa pili anatoa mimba, hata kama uwezo anao. Ugumu wa maisha umetokea wapi ndugu zangu katika hali kama hiyo? Ni kuogopa majukumu. Majukumu kama hayo ni mpango wa Mwenyezi Mungu, tunapaswa kuupokea. Hivyo basi mimi niwatakie kila jema, Krismasi njema, na Mwenyezi Mungu atubariki katika huo mwaka wa jubilei kuu unaokuja. Mwaka 2025 itakuwa ni jubilei kuu. Wale waliokuwepo miaka 25 iliyopita mtakumbuka pia tulikuwa na jubilei nyingine kuu. Na mwaka 1975 tulikuwa na jubilei kuu. Na mwaka 1950 hapo sasa bila shaka ni wachache sana waliokuwepo, hata mimi sikuwepo. Kulikuwa pia na jubilei kuu. Kumbe mwaka kesho kutakuwa na jubilei kuu, na Baba Mtakatifu ameifungua jana, na sisi kijimbo tunaifungua tarehe 29. Tutakusanyika mida ya saa 8 pale St. Joseph, kanisa la Mtakatifu Yosefu pale kwenye seminari yetu, na baadaye tutafanya maandamano, ishara ya hija kwenda kulifungua kanisa kuu la jimbo, ishara ya uwepo wa Mwenyezi Mungu kati yetu. Yeye ndiye lango kuu, tumaini letu la kumwendea Mwenyezi Mungu. Hivyo waumini wote tunapaswa tushiriki siku hiyo tarehe 29, ni kesho kutwa tu. Lakini vile vile katika kila parokia tarehe moja, ndugu zangu, mkusanyike hapa pia ili mfanye tendo hilo la hija la kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ni miaka 2025 ya Ukristo. Ni miaka 2025 ya Ukristo. Na Baba Mtakatifu kupitia waandamizi wake wametueleza kwamba kutakuwa na hija mwaka mzima wa makundi mbalimbali. Hapa nitasoma machache tu. Jubilei ya wasanii, kumbe hata wasanii na wao wana jubilei. Lakini ni siku ya kutafakari katika usanii wako, kila unapofanya hayo unayoyafanya, je, unamtukuza Mwenyezi Mungu? Msanii anayecheza matusi matusi, unafikiri huyo atakuja hata kwenye jubilei? Inawezekana kama atakuwa ameongoka. Kutakuwa na jubilei ya watu wanaojitolea, wanajitolea labda kutunza wazee kwenye majumba yetu, wanajitolea kutunza wagonjwa, wanajitolea kwenda magerezani, wanajitolea ujenzi wa makanisa, siku hiyo itakuwa na yenyewe imewekwa hapa na Baba Mtakatifu. Kuna jubilei ya wamisionari wa huruma, kuna jubilei ya wagonjwa na wahudumu wa afya, manesi wetu na madaktari. Kuna jubilei ya vijana chini ya miaka 20, bila shaka hawa ni YCS. Lakini kuna jubilei ya vijana walio na umri zaidi ya miaka 20. Kuna jubilei ya walemavu. Hapa nataja vichache tu, sababu hata miwani labda nivae miwani. Kuna jubilei ya ulimwengu wa mawasiliano na vyombo vya habari. Kuna jubilei ya wafanyakazi, wajasiriamali, wa machinga. Jubilei ya makanisa ya mashariki, sisi huku hatunayo, lakini siku hizi wapo.
Kuna jubilei ya vyama vya kitume, jubilei ya familia. Wewe hata kama una miaka 9 fanya jubilei. Kuna jubilei ya mabibi na mababu na vikongwe wetu, wazee wetu. Kuna jubilei ya wanamichezo. Hata serikali na yenyewe imeambiwa ifanye jubilei, sijui itafanya. Waseminari na wao wafanye jubilei, hata sisi maaskofu jubilei, mapadri na wao jubilei. Jubilei ya wanasheria, jubilei ya makatekista, jubilei ya wahamiaji, jubilei ya watawa, jubilei ya wote walio na uchaji kwa Bikira Maria, Legio Maria, sijui basi vitu vya namna hiyo. Jubilei ya umisionari, jubilei ya ulimwengu wa elimu, bila shaka walimu hapo, jubilei ya wanakwaya, jubilei ya wafungwa. Kumbe ndugu zangu, mimi niwatakie kila jema, Krismasi njema na jubilei yenye heri na baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, tusimame tukiri imani yetu, na tutakapofika kwenye akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wote tunapiga magoti. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi,
Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote viliumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu.
Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Kwake Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaomba kwa uzalio wa mwanao Yesu Kristo tukazaliwe upya katika maisha yetu. Ee Bwana, tukuomba.
Twakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunawaombea wale wote wasio wa Kristo wamgeukie Mungu na kumtumikia. Ee Bwana, tukuomba.
Twakuomba utusikie.
E Mungu Baba, tunawaombea watu wote wenye uhitaji, yatima, wajane, wafungwa, wakimbizi, wagonjwa, maskini wa roho na mwili, uweze kuwabariki na kuwafanya kuwa taifa lako. E Bwana, tukuomba.
Tunakuomba utusikie.
E Mungu, tunawaombea viongozi wetu wa dini na serikali waweze kuongoza taifa lako kwa hekima yako. E Bwana, tukuomba.
Tunakuomba utusikie.
E Mungu, tunaombea ndugu zetu marehemu wapate mapumziko ya milele huko mbinguni. E Bwana, tukuomba.
Tunakuomba utusikie.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, ikupendeze sadaka ya sikukuu hii ya leo iliyo fidia kamili ya upatanisho wetu na iliyowekwa kwetu kwa utimilifu wa ibada ya kimungu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno aliyetwaa mwili, mwanga mpya utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvutwe kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kutakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako.
Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Tutangaze fumbo la imani.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa hilo.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaojalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Mwokozi wetu, na tukifuata mafundisho yake ya kimungu tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. E Mungu mwenye huruma, tunakuomba ili Mwokozi wa ulimwengu aliyezaliwa leo, kama vile anavyotufanya kuwa watoto wa Mungu, atujalie pia uzima wa milele, anaishi na kutawala milele na milele.
Kuimbia uwe ulivyo, atakutumia impendezavyo, akikuinua inuka hivyo, na kuombea mbele vilivyo, atulipayo sikuhitaji iliyo nayo upate haki, na mwisho wa hayo upigwe taji, uingie nayo kwa mbinguni.
Na tunajua Krismasi ina siku hizo 8 zilizowekwa kama ilivyo Pasaka, Oktaba, siku 8. Yaani maadhimisho ya Krismasi leo ni kama ilivyo kesho na kesho kutwa mpaka zitakapoisha siku hizo 8. Hivyo basi wanaoweza kufika kanisani kusali na kuiadhimisha siku hii, sikukuu hizi, basi watakuwa wamefanya vyema. Basi tusimame tupate baraka. Tuinamishe vichwa. Mungu mwema, Mungu mwenye wema usio na mwisho, ambaye kwa njia ya mwanaye alijifanya mwanadamu, amelifukuza giza ulimwenguni, na kwa kuzaliwa kwake katika utukufu ameiangaza siku hii takatifu sana. Apende kuwaondolea giza la upotovu na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya fadhila. Mungu aliyemtuma malaika wapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa Injili yake. Mungu kwa njia ya umwilisho wa mwanaye aliunganisha mambo ya mbinguni na yale ya duniani. Apende kuwajalia ninyi amani yake na mapenzi mema na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa la mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na